Huko kunakoitwa msibani ukikaa, anakuja kukufariji na vichomi na miba na misindano. Utakuwa kidogo tu umeinuka kwenda kuoga, unakuta unarudi, wanavyokuangalia kila mtu unasema itakuwa kuna mavi yamebaki nyuma huko. Unajua tu kabisa hapa nilikuwa nasema ugeuke huku ukutane na huyu, sema walikuwa wanasema pale, anasema unakuta moyo unauma. Unaanza kutafuta sio imetokea tokeaje hapa, nikimbie niwafukuze, na wamekuja wao wanasema sisi tumekuja na hapa ndo tumekuja kufariji. Inuka tu kidogo, angalia kwingine tu.
Napakiwa na chakula tuondoke.
Unageuka tu hivi. Yaani kwa kweli pole sana na matatizo haya. Matatizo kwa kweli. Umegeuka tu. Unageuka tu. Matatizo haya. Dawa yake ni nini? Asante kwa kuja. Tumezika, kila mmoja kaliage nyumbani.
Naepusha vichomi baba.
Sio mimi nianze kulia hapa, niliage mateso nilionayo, niliage na vichomi vya hapa na pale. Alafu na gharama ya chakula. Wanakulia chakula na kukusema.
Unatulisha tenki na tunakusema.
Jifunzeni kuwa na maamuzi makubwa. Jifunzeni kwenye maisha kuwa na maamuzi makubwa.
Kweli kweli.
Yesu asifiwe. Kwa sababu mtazalisha mambo mengi magumu baada ya magumu mengi. Jifunze kuwa na maamuzi makubwa. Wanadamu iwe iwavyo watakupania. Na vile wanavyokuzungumza usijaribu kuumia tena au kuhoji mmenisema. Wameliamsha. Ndipo watakukalisha sawa sawa. Ndipo watakutukana sawa sawa. Fika mahala wanadamu waambie tu, yakiwakuta nitawasaidia. Yakinikuta njooni kwa utaratibu. Mkiwa mmetingwa niacheni tu, kwa sababu bado mnaleta vichomi. Yesu asifiwe. Lakini usiogope. Unaweza ukaongea maneno yenye maumivu ndani. Na hata ndugu zako waliokuwa na kufahamu umeokoka sana, wakasema hapana, kote kule hukumkosea Mungu, lakini huku mbele umekosea. Maneno yenyewe yenye maumivu yana mafundisho kwa mtu atakayepita eneo hilo.
Kweli.
Ila hawa ambao hawajawahi kupita na hawaoni uwezekano wa kupita, wanaona umekosea. Leo hii Ayubu asingesema haya, wengine sisi tungeoanishia wapi? Usiseme sana mchungaji unakosea. Usiseme Mungu akulipie kisasi. Hawa wasingekuwa wanasema maneno kama haya, ilaaniwe siku niliyozaliwa. Sisi wengine hatujafika huko. Unakuta tuko na maneno nasema ujaribu kufafanua maumivu na maonezi ili ikiwezekana mtu mwingine mbele asije akaonewa kwa sura kama hiyo. Amen. Ili watu wengine watakapokuja kusoma ustahimilivu waje watafsiri maumivu kwa wingi wa maneno uliyoongea. Kwa sababu yote tunayoweza kuongea yanatafsiri kiwango cha hasara na maumivu. Amen. Yapo kwa ajili ya kutafsiri kiwango cha hasara na maumivu. Lakini fundisho langu leo sio hilo. Fundisho langu, wokovu popote utakapokuacha, utakuacha juu. Alikuwa anajivuna, anatokea mtu pembeni. Lakini alikuwa na dhamira ya dhati ya kuokoa taifa hili na kuponya kanisa la Mungu. Ndio maana pana mtu kama Magufuli alijifanya Mungu, lakini alikuwa mzalendo wa kweli. Anatokea mtu anasema lakini alikuwa Shika.